Okay, leo asubuhi tasnia ya burudani imeamka na taarifa mbaya. Unaweza kujiuliza kwa nini yule boy anasema kwamba tasnia ya burudani imeamka na taarifa mbaya. Ni kwa sababu mwanamuziki huyu Malkia Karen ameweza kupost kwenye Instagram yake akiwakaribisha watu waweze kuangalia movie yake mpya ambayo ameifanya ambayo iko kwenye YouTube. So mimi nikajiuliza, jana media karibia zote kubwa zimeposti kuhusu yeye kupigwa na boyfriend wake, alafu leo anakuja kutuambia twende YouTube, ana movie yake ambayo ameifanya kuhusiana na masuala ya wanawake wanaonyanyasika na kila kitu. Nikajiuliza, hivi wasanii wa Tanzania tuna shida gani au mna shida gani? Kwa sababu kiki aliyoifanya ni kubwa kuliko tukio lenyewe ambalo lipo kwa Malkia Karen. Kwa sababu hauwezi kufanya kiki ya kupigwa na boyfriend wako au sijui mume wako, alafu then unakuja kutoa movie ya kuhusiana na manyanyaso. Okay, idea ya movie ni nzuri, kali, ila kwa nini utumie kiki ya kupigwa? Unajua madhara ya kiki ya kupigwa? Unajua image gani umemjengea huyo mtu ambaye umesema amekupiga wakati hajakupigwa? Tunajua kwamba ndio ni boyfriend, imekaa mkaseti bwana, sisi tunafanya moja mbili tatu twende mjini. Of course jana mlienda mjini ndio, lakini shame on you kwa sababu hamjakaa vizuri. Mimi nailaumu timu yako Malkia Karen, hamjakaa vizuri mkapanga mkajua ni jinsi gani ya ku manage vizuri hii project yenu ya movie ije vizuri, kwa sababu kuna hasara nyingi sana ambazo zitawakosti. Mnaweza hamuoni sasa hivi, lakini kuna vitu vingi sana. Hizi ni cheap kiki, yani kuna siku utakuja kupigwa kweli, alafu sisi hatutajali, tutajua bwana ni mambo yao ya kiki. Alafu toka lini watu wa movie nao jamani mkaanza kiki? Hawa maswala tuwachie wasanii, hata wasanii wenyewe kuna muda sasa hivi, angalia mfano wasanii wote ambao wanafanya kiki washazoeleka. Sasa hivi Tanzania hamna kiki mpya, afu wewe unakuja kurudia yale yale ambayo wenzako walishawafanya, ambayo hajafikisha popote. Kiki haijawahi kumfikisha mtu popote, lakini mara nyingi itakupotezea chochote. Kiki haitakupeleka popote, ila itakupotezea chochote. Sijui kauli mnaelewa. Kuna vitu vingi sana ambavyo kama mtu ambaye yuko kwenye masuala ya media au masuala ya movie sijui anaweza kujua akiona kiki kama hizo. Kwanza kuna watu tayari wanamchukia sana huyo boyfriend wako Malkia Karen. Watu wengi sana wanamchukia. Ni kwa sababu gani? Ya maneno uliyoongea jana. Na sio wote watajua kwamba wewe umeshatoa movie tayari. Ni watu wa mjini ambao wako na mtandao 24 hours ndo ambao watajua, lakini wengine watabaki wanachukia. Hivi unajua ni mgogoro kiasi gani umetengeneza baina ya wananchi, mashabiki zako pamoja na boyfriend wako? Unajua hilo? Unajua sio shida kutengeneza kiki, ila ni kiki gani umeitengeneza? Kwa sababu nimesoma, by the way bado sijaangalia movie, ila nimesoma comment za wadau mbalimbali wanasema mbona movie yenyewe nini nini. Unaona, yani hata kama movie yako ilikuwa ni nzuri, watu wanaanza kuidogosha kwa sababu umefanya, yani ume overdo kwenye kiki kuliko kwenye kazi. Of course nimemwona Sheikh Abdulrazak, of course ni moja kati ya maakta wakubwa sana, lakini issue ya wewe kutumia kiki ya kupigwa ni mbaya sana kwenye career yako Malkia Karen, kwa sababu kwanza anaweza kupoteza fursa za kibiashara. Mtu anaweza kujiuliza sasa kiki anapotezaje Malkia Karen fursa za kibiashara? Unajua makampuni makubwa yanaangalia kwamba okay, huyu msanii hana skendo za kupigana. Sasa wewe umepigwa ndugu yangu, una makesi, una mavurugu vurugu, nani atakupa ubalozi? Vitu vingine tunatafuta mchawi ni nani, kumbe mchawi ni sisi wenyewe. How can you do kiki ya kupigwa tena msanii? Kwa sababu mwenyewe unaharibu brand yako. Msanii gani anapigwa bwana?
Au yani najiuliza, we na timu yako hamkukaa mkajadili mkajua madhara ya hii itakuwaje? Au mlitafuta tu kwenda mjini? Sasa hivi kwenda mjini ni very simple, lakini unaenda mjini kiaje? Unaenda mjini kwa kupigwa na ni kiki. Oh. Mnapoteza fursa za biashara kwa mambo ambayo pengine hayakutakiwi, hayatakiwi kabisa. Kuzima kipaji halisi. Kiki zinazima kipaji cha msanii kama mlikuwa hamjui. Kwa sababu mfano kiki ya Malkia Karen, kiki ya Malkia Karen ya kupigwa inaweza kupelekea mpaka kipaji chake halisi kikasahaulika. Kwa nini? Watu wengi wanazoea kiki. Ah, bwana huyu sana pigwa pigwa. Yaani unakuta kinachoongelewa ni matukio yako, ila sio mziki wako, sio kazi zako. Sasa hivi Malkia Karen watu wakizungumza ni nini? Ni kupigwa, boyfriend wake sijui amezaa watoto wawili, story akalienda kakarudi kakaenda juu kakashuka chini. Watu hawazungumzii kuhusu mziki wako, wanazungumza kuhusu matukio yako. Sasa kuna utofauti kati ya matukio na mziki wako. Focus kwenye mziki wako and then watu watazungumzia tu matukio yako. We uoni wasanii hapa Tanzania, Diamond, Ali, hata wasipofanya chochote watazungumziwa kwa sababu wana mziki wao huko mbele, alafu matukio yanafuata. Sasa unafanya just a move. Of course na unaweza kumewekeza hela nyingi sana, lakini hiyo sio promotion nzuri. Mbona kuna idea nyingi sana vijana wanazo za promotion, sio ya kupigwa. Unajua huo ni udhalilishwaji na udhalilishaji. Ni wachache sana ambao wataiamini mpaka sasa hivi ni kiki. Bahati mbaya watawapuuza, wasema msanii gani anapigwa. Yaani unajiondolea vitu vingi sana, kitu ambacho hujui. Lakini sijajua kwa kweli wasanii wetu mna shida gani? Why vyombo vya habari umetudhalilisha sisi? Kwa sababu karibia kila media imeposti kuhusiana na swala la Malkia Karen kupigwa. Okay, kwa hiyo unatuchukuliaje? Siku nyingine umepata tatizo, media hizo zitaposti? Kwa sababu mtu huyo kiki, kwa sababu unatuondolea credibility kwa Watanzania na duniani. Ikiwa media tunaweza kuposti kiki, nani anaweza kutuamini? Okay, sisi wewe unafikiri sisi tutachagua wewe kukuposti ili tuharibu huku kwetu? Hapana, si lazima tujenge kwetu, unatuharibia hata sisi medias. Tunaposti vitu kumbe umefanya vitu vya uongo. Hata kama movie yako ndio inazungumzia kile ambacho jana uliposti kama kiki, lakini hatuendi hivyo. No, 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 hatuendi hivyo. By the way, yani umezingua. This is direct, umezingua sana. Na hii after siku kadhaa utaona, hata ukiangalia hapa mtandaoni kuna watu bado wanatukana. Wanatukana sana hapo. Ukiangalia comment ni mbaya sana. Comment ni mbaya sana. Sasa mimi ya kwangu ni hayo kuhusiana na kiki za kijinga kwa wasanii wa Tanzania. Stop that. Acha. Kwa sababu nimeshaelezea madhara ambayo mnayapata hapo. Kweli msanii unazungumzia kiki ya kupigwa? Kweli? Shame on you. Shame on you. Bye.